Huku Yukei buda, so nimetoka Peterborough. Hata sijatoka bado, bado niko Peterborough. Yeah, Peterborough kuna kaa hivi. But niko place fulani huku hivi, sijui mahali iko, natafuta kamall hivi, natafuta kamall nione iko nini. Huku kwa mamalls huku Peterborough kuna kaaje. Yeah, leo weather iko poa bana, ni winter lakini jua imewaka bana, jua inakaa fiti. Yeah, so nimekuja Peterborough kufanya English test. So niliwashow na apply citizenship huku hivi. So requirements, na requirements mbili kwanza before apply. So ufanye English test tena, alafu pia ufanye Life in the UK test. Yeah, so leo nimechapa English test. Hiyo nimepita kabisa. So English test nilipa £150 buda. Hiyo ni kama 20K ya Kenya. So nimelipa £150. Kuna kwa na test nne. English test, si test nne as in four places zenye unaweza chukua English test zenye ziko accepted na hii nini citizenship ama visa or anything. So mi nimechukua ya Trinity College English test juu ilikuwa leo na leo ndio nilikuwa available. Leo ni Sunday. Yeah, na leo ndio nilikuwa available. Even though nimekuwa job bana, nimetoka job like 12:30 PM bana, nika drive from huko Ipswich hadi Peterborough 2 hours, nikafika hapa hivi. Yeah, so ndio nimeichapa, imelast kama 20 minutes bro, 20 minutes. Yeah, actually 20 minutes hivi, yeah. Basically kuongea tu, hata kukuwa na ile story ya kuandika ama nini. Yeah, ilikuwa tu kuongea. So yeah, nimechapa hiyo, nimemalizana nayo. Sasa nimebakisha nini, Life in the UK test bro. Nilifanya Life in the UK 2 weeks ago bana, nikaanguka. Nikaanguka bana. Hii inauliza maswali za ujinga, vitu nonsense sana. History ati sijui when did England go to war. Kwa inauliza vitu za ujinga sana bro. Yeah, so hiyo nikaanguka bro, nilianguka na marks, nilikuwa nimebakisha mark 2 ndio ni pass. So ni 24 questions, alafu lazima pass mark ni 18 questions. Yeah, mi nilipata 16 questions. Yeah, so hiyo kuna test ingine this coming Wednesday. So napanga kufanya tena hiyo ya Life in the UK test. Test ni £50. Yeah, so hiyo nitalipia tu nichape tu tena. Last time nilikuwa huko nilifanya, nikapatana na mnaija fulani ananiambia ameichapa sijui 6 times buda hiyo test. So ametumia 6 times 50, ametumia £300 so far na anashinda akianguka. So na sijui kama alipita hii at this time, sikuwahi meet tena. Yeah, so yeah, tutacheki tu, acha niende nichape hiyo test Life in the UK, alafu nimalizane hiyo story nianze kuapply sasa citizenship. Yeah. So yeah, nataka kwa show, naenda kwa show. Ukienda kwa channel yangu hii ya African Expert, naenda kwa show vile hiyo test imeenda in detail. Yeah, vile hiyo test imeenda in detail. Yeah, na hii kwa nini nilichagua hii Trinity College. So kama unataka hiyo kujua hii English test vile inaenda, vile unajiprepare, yeah, enda kwa hii channel ya African Expert, usubscribe hapo hivyo. Nita upload hiyo video juu kile nita explain obviously itakuwa in Kizungu juu ni English test. Siwezi explain ya English test in Kiswahili, haita make sense. Yeah, so kwa African Expert hapo hivyo ndio nitawachapia hii vile hii English test inaenda kwa Kizungu. Yeah, so yeah, ngojea hiyo video, inaweza chukua almost kama 2 days from siku yenye na post hii video, ndio juu ya kuedit vitu kama hizo. Yeah, so utaingoja tu hapo hivyo. Yeah, otherwise ni hiyo tu bana. So sahii natafuta mall ni kanyore mahali huko hivyo, ni kunywa maybe kachai, alafu ni drive back 2 hours. Yeah. So tutapatana kwa kifika huko hivyo. Sijui kama nitapata content ingine but tutaona.